Haja ya kukaa kwa chama cha president kwa sababu hajatukosea. Hajatukosea, ametufanyia kazi, mabarabara zetu ni mzuri. Zaidi ya hayo akatuletea mama Nyonyo Joyce Ngugi, yani Nyondo. Huyo mama tena akatushikilia vizuri. So tukaona president hataki tu wanaume, hata yeye anajua upendo wa mzazi, upendo wa mama. So hiyo ndio inafanya tumwambie tumeshukuru kwa sababu ya kutukumbuka sisi wakaaji wa Gatundu South. Tutakuwa tukiangalia kwa masomo yetu, mashule ya public. Tungefurahia tuangaliliwe kwa sababu shule nyingi za msingi zimekuwa boarding. Saa mi kama hapa niko na niwe na Gashika Primary Secondary imeletwa madarasa ya boarding. So watoto wetu wa hii area, mi siwezi nika afford kupeleka mtoto wangu akaboard. Kiamoria bado ni boarding. Tungetaka hata sisi wenye tuko hapa kijiji, hii mashule zetu siku hizi isaidii wenyeji, inasaidia watu wa mbali. So tunataka hata sisi tuangaliliwe mambo ya shule day schools. Pia wenzangu tumebakiza siku 3, tukae tena miaka 5. Tuangaliane juu ukiniumiza hata wewe utapatwa na shida ukinigharamikia. Wanjoki amekufa sijui nini sijui nini. So ningependa tufanye hii uchaguzi na njia ya amani, tupendane na turudi vile tulikuwa mbeleni.
Okay. Vile nimeona president wetu ametusaidia na mabarabara, mahospitali. Ukienda hospitali huwezi kosa dawa. Shule naye watoto wetu wanasoma, kuko na wengine wako day school wanasoma boarding pia. President tuliona hiyo chama ingine tuachane nazo, turudi kwa president wetu ya chama, na chama yake. Maoni yangu, hao wenzangu warudi chama ya Jubilee, waachane na mambo ya kutangatanga, juu waone ili mtu unajua kuliko mtu wa kukuletea unga leo, kesho humuoni, akujengei mabarabara, hakunini shule hivyo.
Sababu tumekuwepo tangu mwanzo na tumekuwa na imani na chama ya Jubilee, tumekuwa na imani na uongozi wake chini ya mwenyekiti ama leader wake Uhuru Muigai Kenyatta, na tunatumai hata akitoka bado atajaribu kuangalia vyenye hii serikali itakuwa ikiendeshwa, sababu tunajua Jubilee itakuwa imebaki pale kwa Azimio, na Azimio ndio tunaona kama ndio baba ya Jubilee. Jubilee haijafanya chochote cha kufanya tuihukumu ama cha kufanya tuseme imepotea njia. Kwangu ama kwetu tunaamini Jubilee ndio bado chama chetu na chama chenye chanzo cha kutuendelesha hii mlima Kenya. Najivunia ukulima wangu kutokana na vyenye nimeongozwa na serikali chini ya Jubilee. Tangu hapo kitambo, tuseme miaka kadhaa iliyopita, kahawa haikuwa na manufaa, majani chai pia haikuwa na manufaa, lakini saa hii ukienda mahali popote mlimani ama tuseme Kenya kwa jumla, upate mlima mwenye analima kahawa utaona anajivunia, mwenye analima majani pia anajivunia, mkulima yote pale alipo najua anajivunia chini ya uongozi wa Jubilee, na mwenye kutuongoza hivi vizuri ni Rais Uhuru.